Ni haba. Tunataka kila siku kuwekewa mikono, tunataka tukija kanisani hapa tumeomba, tukienda nyumbani tuna relax tu. Tunayoyafanya ni mengi sana ya kidunia, lakini hatuangalii sasa hivi tunakwenda wapi. Je, haya na tangu asubuhi sisi tunafanya mambo ya kidunia jamani. Unaamka unaenda kazini, unaenda wapi? Ukifika kazini huko shoga zako wako wapi? Mnatia story mpaka jioni. Wakati wa kulala labda ndio asante Mungu. Hii sisemi kwenu, hata mimi pia. Lakini tumuombe Mungu atusaidie, atupe kiu ya maombi. Kwenye kupata lazima kuomba. Haleluya.
Amen.
Kuomba lazima, yako mengine tunapewa kwa neema tu, lakini kuomba ni lazima, kwa sababu yeye mwenyewe amesema tuombe bila kukoma. Kwa hiyo ili tuzifikie zile ahadi ambazo Mungu ametuandalia, maanake yeye tunasema Mungu sio muongo. Maanake kila ahadi aliyoitoa kwenye kitabu chake, zile ahadi tunatakiwa tuzipate, ila njia ya kuzipata tunazifanyia uvivu. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, acha uvivu wa kuomba.
Acha uvivu wa kuomba.
Acha uvivu wa kuomba. Haleluya.
Amen.
Halafu kuna mambo mengine ambayo yanatusogeza mbele ya Mungu katika kufikia baraka zetu, katika kufikia zile ahadi. Zile ahadi alizotuahidi yanatuchelewesha. Nitoe mfano, leo nilikuwa naongea na ndugu yangu hapa wakati tunapata chai. Nikasema wakati mimi niko kazini, niko msichana, tulikuwa tunalala mabwenini. Kwa hiyo bwenini kuna zamu zinapangwa, tarehe fulani huyu atadeki choo, tarehe fulani hivyo. Nafikiri mnajua hata mashuleni hizo zipo. Kwa hiyo kuna binti mmoja anaitwa Leticia. Yeye haangalii zamu, akienda chooni kuchafu anadeki. Watu wanamcheka, lakini tena wanavizia ile saa ambayo akitoka late chooni kusafi. Akitoka late chooni kusafi. Labda mmepewa kazi tu, yeye ajali, anachukua fagio lake anafagia. Yaani huwa ajali, yani hajali zamu, yeye.